Mingi. Wanaume wengi wanaamini kwamba njia hii ya upangaji uzazi ni kinyume na mila na desturi za Kiafrika. Kulingana na wataalam, ufungaji uzazi kwa wanaume ni njia ya kupanga uzazi kwa wanaume kupitia mbinu ya ukataji mirija ya uzazi. Njia hii humfanya mwanaume asiwe na uwezo wa kumpachika mimba mwanamke.
Intelligent way of making a man infertile, yeah? And we only focus, there's a very tiny tube that transports semen from the testicles to the urethra called the vas deferens. So it's the tube that we get and ligate, yeah? So it is very different from the way the balls are done, because the one for balls is an actual destruction of the testicles. But for what we do here is that we preserve the testicle. We don't interfere with the testicles. We only focus on the tubes, the little tubes.
Licha ya wanaume wengi kulichukulia swala hili kama jukumu la kina mama pekee, shehe mmoja kutoka eneo bunge la Navakholo ameamua kulivalia njuga swala hili na kuanza kuwahamasisha wanaume kuhusu njia hii. Shehe Juma Abdalla Opio mwenyewe amefunga uzazi baada ya kufanyiwa upasuaji. Abdalla ni mwenyekiti wa baraza la maimamu Sukem katika kaunti ndogo ya Navakholo ambapo anasimamia zaidi ya misikiti 30.
Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Kwa ajili gani? Ukiwa mzee unaweza kuwa mzee kama mimi, lakini wale wanakutamani huku nje ni wengi, na wewe pia unaweza ukatamani. Singependa tena nipate mtoto na huu uzee, ikafanya nikajiingiza kwa hizo, na ninajaribu kuambia kila mtu ni sawa, we mwenyewe uwe example katika jamii. Ukiambia watu wengine muende mfanye ectomy na we mwenyewe utafanya, inakuwa ni kama unajaribu kuwaweka katika mteko.
Kulingana na shehe huyu ambaye ana wake wawili, pia aliwahimiza wanawe wanne kuhakikisha kwamba wanazaa watoto wachache wasiozidi watatu na wakaitikia mwito huu.
Na hao watoto pia nimewawekea mkazo, kawajo wengi wanaona kama ni dhuluma, lakini hiyo si abortion. Ni haramu kufanya abortion, lakini kupanga mpango wa familia yako sio haramu. Na nimekasia watoto wangu, baina ya watoto wangu wanne hamna mtoto ambaye amewahi fikisha watoto watano. Najaribu kuwahimiza kama mtoto ameenda sana awe na watoto wawili.
Kulingana na Abdalla, mbinu hii ya upangaji uzazi haswa vijijini haijakumbatiwa kutokana na elimu mwafaka kuhusu afya ya uzazi, haswa miongoni mwa kina mama wengi wakidhaniwa kwamba waume zao wataathirika. Shehe huyu pia anasema kwamba si dhambi kwa mwanaume yeyote kufungwa uzazi, wakiwemo Waislamu, akidai kwamba dini haiwezi kumzuia mtu yeyote akichukua maamuzi ya kupanga familia yake.
Family planning ni mpango ya kila mwenye akili, lakini dini inakataza kutoa mimba, maanake kile tayari kiumbe cha Mungu kishaumbika. Mungu ashaathiria kwamba huyu mtu amemuweka katika damu ya huyu mama, kwa hivyo hakuna haja ya kumtoa. Lakini wewe mwenyewe umepanga, mtapata watoto wawili watakuwa wamenitosha, kwani hapo dini itakuwa hakuna pingamizi pale.
Hata hivyo, wapo wanawake ambao wanakumbatia mbinu hii kama mkewe Abdalla. Mariam Nanjala alisema kuwa mumewe alifanya uamuzi na akawarai wanaume wengine kufungwa uzazi kama mbinu ya upangaji uzazi.
Mzee wangu hakuwa anataka watoto wengi. Nilikuwa nikimuulizia shida ni nini. Ati mimi wazazi wangu walinipea shamba kidogo kama ulimi ya nini ya umbwa. Mimi nilikuwa nataka watoto wengi, hata angalau nifikishe tu hata 5. Lakini hakunikubalia. Nikamuuliza sasa watu wawili, mtu mmoja amue. Badala niwache watoto wangu niende nioleke mahali pengine nianze kuzaa watoto wengine. Sasa wewe uamue tu cha kufanya. Naye akaamua. Baada ya kuamua, majirani wakaanza kunichekelea. Ati mbona umeamua tu uambie nini bwana yako kwenda kunini kufanyiwa nini operation huko. Sasa kwa nyumba atakaa aje? Na mimi nikawaambia mimi mwenyewe nimeamua. Nina sababu inanifanya nifanye nini? Nimwambie aende afanye hivyo. Yaani sasa mtu anakuambia si hata afadhali utafute mtu mwingine huko nje ufanye ukitembea naye.
Sasa nitembee na yeye afanye nini? Na ila huyu wangu ako tu kawaida kama yule mwingine.
Daktari Ochieng ambaye alifungwa uzazi miaka 14 iliyopita anasema kwamba operesheni ya kukata njia ya uzazi ya mwanaume huchukua takriban dakika 15 na hugharimu shilingi 25,000. Wanaume wanashauriwa kutofanya kazi ngumu kwa muda wa masaa 48 ikiwemo ngono baada ya operesheni.
No, this is a personal choice. I mean, if you're not interested in having kids, I don't think anybody can force you to have one. The society cannot force you. Your mother cannot force you. Yeah. So it's you, and it is becoming a trend, not just in Kenya, but globally. Because now people want high incomes, they want properties, they want to drive big cars without having so much burden, a lot of responsibility. So that's where we are heading to. Oh yeah, when we started, we used to do 0, 1 in a month. But these days we do 10, 20, 30 in a month. Yeah. So I think the trend is going up.
Wataalamu wanasema kuwa mbinu hii haimzuii mwanaume asifurahie tendo la ndoa wala haina madhara yoyote. Sheikh Abdalla ni mmoja wapo kati ya wanaume humu nchini